Salamu alaikum.
Salam.
Vipi bwana?
Salama heli.
Mambo yanakwendaje?
Ah, namshukuru Mungu.
Naona mupo.
Ah, tupo.
Eh bwana, nashukuru kwa kuta bwana.
Karibuni bwana.
Yeah.
Naam.
Ah, habari zako?
Ah, Mungu anasaidia, alhamdulillah.
Naona mupo vizuri.
Tupo bwana hapa.
Vipi hapa leo?
Eh, wala.
Mbona kimya kimya? Watu hamna nini?
Eh, leo ni weekend.
Ah, weekend.
Weekend.
Okay, basi sio mbaya nafikiri kwa sababu nimewakuta nyinyi walengwa, sio mbaya, ni vizuri zaidi.
Mm, bwana leo weekend. Sasa. Sahi.
Ah, nimekuja hapa niko na ugeni, niko na huyu bibi hapa, mama la mama.
Naam. Mm.
Naweza nikasema ni nyongo mkaliaini, mama watoto, mami wana, mama watoto mtarajiwa.
Mm. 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 Mm.
Na tuko hapa kwa ajili ya utambulisho zaidi. Nafikiri itakuwa ni vyema zaidi kama nitamtambulisha kwenu, awajue na nyinyi mumjue, itakuwa ni poa zaidi. Huyu anaitwa Lisa.
Mm.
Ni mama watoto kama nilivyosema, mama watoto mtarajiwa. Na baada ya huu utambulisho, nafikiri tutakuwa na ajenda au mikakati ya kufunga ndoa baada ya hapa.
Bwana, mimi nimeshachoka ndugu yangu. Mimi nikwambie tu bro, mimi nimeshachoka na utambulisho. Mpaka hapa nimeshachoka kwa kweli. Unatufundisha nini? Unatufundisha nini? Sasa tunakuelewaje?
Mnanielewaje vipi sasa?
Yaani kilichotakiwa kiwe hapa au kionekane ni wewe kuwa kiongozi kwetu sisi, lakini sio wewe kutuletea vitu kama hivi.
Ndio.
Unajua huyu mtu unayemleta, mimi sitaki kuficha, huyu mtu ni mtu sijui ni wanne huyu unamleta hapa, na ukija kwa unakuja na concept hizo hizo unachutambulisha badala ya siku mbili tatu mipango.
Ndio.
Sasa mbona ni kitu ambacho hata hakieleweki? Unajua tushachoka na hii hali. Hivi kweli unataka uoe serious sasa hivi? Sasa tunaamini
Kwa hiyo tuko wengi.
Hapana, haya maneno tu anaongea huyu. Of course kiuhalisia,
Maneno gani?
Dada samahani, mimi sikufahamu.
subiri mama, wala usijali.
Umekuja umetambulishwa, huyu ni ndugu yetu, si ndio?
Ndio. Sasa
Bwana, mbona unashindwa kueleweka?
Hamisi, nataka nikueleweshe kitu kimoja. Unajua bana, wewe bado hujakuwa mkubwa zaidi.
Sahihi.
Iko hivi, mwanamke mzuri au mwanamke anayestahili kuolewa anafaa kuolewa, hatafutwi siku moja wala mara moja.
Sawa, sawa. Mm, mm, mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hiyo harakati unayoiona leo niko na huyu, kesho yule, mtondogoo huyu, kesho kutwa huyu, hii ni mipango mikakati ya kupata mwanamke sahihi.
Mm, mm.
Haitoshi pia, yani niseme niko bado kwenye mchakato wa kupata sasa mpaka nimefika hapo.
Bro, mimi nikwambie tu kitu kimoja.
Subiri Hamisi, sijamaliza. Mpaka nimefika hapa, nimekuletea huyu, nimekwambia leo huyu ndo mama watoto mtarajiwa, nyongo mkaliaini, na maanisha ni kwamba nimetosheka na nimeridhika na huyu.
Mm, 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 mm. Ni sahihi.
Kwa hiyo hapa ndo kikomo.
Of course, hapo mdogo wangu ndo nimemaliza kabisa. Au unasemaje mama mama?
Aisee.
Yaani sikiza niwaambie, wewe umenileta hapa kwenu uje unitambulishe, mje mnichambe au mnisimange na ndugu zako.
Hapana, iko hivi.
Kwa hiyo
Samahani, umenisikia?
Hapana,
naongea na bebi wangu, siongei na wewe.
Eh, sasa ni
haiko hivyo.
Nataka nikuulize au maswali yangu, umeniita uje unichambe, mje mnisimange au uje unitambulishe kwa ndugu zako?
hapana, hatujakusima.
Kwa hiyo mmeambizana na ndugu zako ili mje mnisimange mimi, si ndio?
Dada samahani, utakuwa umeninukuu tu
Hapana baby, nimekuita hapa.
Alikuwa na maana gani kusema mimi ni wanne?
vibaya. Sasa hutaki ukweli?
Eh?
Mi naongea ukweli.
Ina maana kuna wengi wanaletwa hapa, si ndio?
Jamani,
Hapana, huyu bana, hayo maneno yake mzoee tu.
Sasa sikiliza, mimi niliamua kutulia na wewe, kuacha mambo ya kijinga, alafu nawe kumbe ndo wa kwanza.
Umesikia?
Sasa nakwambiaje?
hapana, hapana dada, sikiliza.
Sikiliza, kabla mimi hujaniletea maradhi, nitakuletea wewe.
Sikia Lisa,
Na kwanza hapo pengine sijui pia kama ni mzima au sijui ushakufa mwenzangu, sijui.
siwe hivyo. Kwa nini
Umenielewa?
Dada samahani, samahani,
usiseme hivyo bana? Unajua
Sasa sikiliza nikwambie. Alafu leo nilikuwa nimesahau,
umesahau nini?
lakini nitaenda kumeza nikifika nyumbani.
ni nini unaumwa Lisa? Unaumwa baby?
Naumwa nini? Naumwa nini?
Si
Mimi naumwa ningetoka zangu kule nikaja hapa na miguu yangu.
Hiyo ni nini?
Sasa hivyo
Nataka uangalie sizi.
ni nini hivyo?
Ni si dawa hizo?
Eh, dawa.
Unaumwa nini?
Nakunywa kila siku. Ndio uzima wangu.
Yaani unamaanisha nini?
Uzima yani waje sasa?
Bwana, sikilizeni, msinichanganye. Ndugu yako kabla hajaletea maradhi mimi pengine nishampa. Na ndo
Mungu wangu.
Unamaanisha nini?
naondoka hivi.
Yaani sijaelewa Lisa.
Namaanisha nini?
Subiri basi baby. Mimi nimekuleta hapa nikutambulishe.
Mimi ni mwathirika na yeye pia sijui.
Nini? Ukimwi? Mungu wangu. Kweli unamaanisha umeathirika Lisa?
Pigia mstari.
Mama yangu.
Eh, Mungu wangu. Nini kinaendelea?
Tulia hivyo hivyo ndugu yangu. Tulia tu kwanza. Tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia. Mtihani. Tulia tu kwanza. Unaenda
Acha.
Mdogo wangu, umeona kilichotokea? Kaka ndo basi. Yaani sijui hata tunafanyaje manake yani yale yale niliyokuwa naongea ndio yametokea hivyo hivyo.
Sasa hivi hapa hatuwezi tukakaa tukajuta, maana ishatokea. Kilichobaki tukae siku mbili tatu, tumpeleke hospitalini akapima, ajue kama anao aanze kutumia dawa.
Ampeleke hospitali wakati mwenyewe kashachanganyikiwa vile. Nikiambiwa kaka mimi basi tena.
Itabidi tu aende hospitalini akapimwe, aanze kutumia dawa na ale vyakula vizuri.
Hata kama akitumia dawa lakini itakuwa tayari tumeshamkosa. Unafikiri alikuwa
Na kupona hapona, ila ndio hivyo, dawa ndo zitamfanya aishi maisha marefu, zitapunguza makali ya virusi.
na mwenyewe ndo kashaanza kuchanganyikiwa vile. Amshauri tu atumie hizo dawa lakini tayari kashayaharibu maisha yake. Yaani mimi hata sielewi. Mungu tu ndo anayejua kwa kweli. Sielewi kabisa, ngoja tu nilale.